To my channel. And also press this bell icon.
Cha kocha Yanga Afrika ambaye sasa hivi ni kama mashabiki wa Yanga hawamuelewi, wanashinda lakini wanasema bado pila lile ambalo walikuwa wanacheza.
Linazidi kudorola.
Wewe unakionaje kikosi chao, lakini pia mpira wao unauonaje mpaka sasa hivi?
Yaani sasa hivi Yanga mpira wanaocheza ni ule ambao ameuacha kocha aliyeondoka. Lakini kwa kocha huyu anataka kuja na mfumo wake ambao ule pira ambao ilikuwa linaonekana kwa Yanga linaanza kupotea taratibu. Na hata juzi tulikuwa tunaangalia ule mpira wa Yanga, hata umeisha kipindi cha kwanza da, yani kulikuwa na mizozo, unaona mpira gani huo, Wamekuja kutulia kipindi cha pili na wale ule mpira wamekuja kushinda, yani kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio kocha, mchezaji mmoja mmoja. Sasa ile ni hatari siku zinavyozidi kwenda, sababu huyu atagangania kwamba waingie kwenye mfumo wake ambao Yanga inazidi kupotea huko mbele. Sasa akiendelea kung'ang'ania, ina maana Yanga huko mbele sasa watu watakuwa wanajipigia tu, sababu itakuwa ameshatoka kwenye mstari. Na ndio maana analalamika kwamba huyu kocha anakotupeleka anakwenda kutuua, na kweli Yanga inakwenda kufa, sababu sasa hivi Yanga inacheza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani uwezo wake binafsi mmoja mmoja ndio unaamua matokeo, lakini sio kwamba kwa uwezo wa kocha. Tumeiona Yanga inaanza kupotea. Kwa hiyo ikiwezekana wachukue hatua. Hawana kocha.
Hawana?
Hawana kocha, wachukue hatua.
Lakini wanawafunga.
Kawapelekee salamu. Simba mnyama ham ham.
Sema na
Unaona bwana kaandika goli la kwanza kwenye akaunti yake kule, bado. Hivi kule kuna striker kweli katupia goli kule, sielewi elewi.
kinaikuwa ametupia.
Ekua katupia huko, kuna mtu anaitwa Ekua, ndio huyo anasema analukaluka tu kabisa.
Ekuwa
Analukaluka tu kabisa kama kawaida yao. Bwana mimi nimesikia kwamba bwana kocha ana kiwango, mtoto mdogo, utoto mwingi, sijui timu hii haitafika kokote. Yaani huko ni kelele zimeanza huko.
upande wa pili
Kelele huko zimeanza huko. Huko kelele zimeanza huko kwamba hawana imani na ligi yenyewe haijachanganya.
bado ligi na kocha. Sio kwamba nyinyi wa Simba ndo mnasema hivyo.
Sisi bwana Simba ni timu kubwa. Yaani Simba kwenye mambo ya udaku sijui nini, sisi tulishaondoka Sanga. Sisi hivyo vitu tulishaviacha.
Mko busy na mambo yenu.
Tuko bize na Simba yetu. Simba sisi tunataka tuisogeze kwenye nchi ya ahadi kama ninavyokuambiaga Sanga, nchi ya ahadi.
Watu walisema mzee wangu Soa hatoweza kufikisha magoli 7 katika msimu huu. Ametupia jana na alishangilia kweli.
Sasa ligi ndio inaanza. Mimi sio mganga wa kienyeji. Tumsubirie huyo Soa wanasema hatafikisha magoli 7 tumuone. Ligi si ndio imeanza?
Katupia.
Katupia, kawajibu kama kawaida ameshaandika.
Kama kawaida. Mechi moja lazima tupie.
Ina maana katika zile 7 alizosema zile bado 6.
Bado
Kwa hiyo tumuhesabie. Mimi na wewe Sanga tuhesabu ndugu yangu.
ila unatamani sana Soa acheze kama ambavyo unategemea.
Mnakwambia Soa jinsi anavyocheza Mpanzu, umemwona Mpanzu anakotokea, sababu Mpanzu sio mfungaji. Watu wote wanaona Mpanzu hatupii. Ile ya jana ndio kazi yake. Anadashi, anapeleka, unaona bwana anatupa, malizeni. Kwa hiyo huko mastreka huko Kibu, nani msimuangushe Mpanzu. Vitu si ameviona vitu anavyowapelekea pale. Akileta wekeni wavuni, mambo yaisha, kusiwa na mambo mengi. MVP Jean Shawa hatari, assist moja goli moja kama kawaida, kawapeleka salamu, hatari.
Kama kawaida yake. Lakini wanasema sio MVP, tuzo hato nyakua mbele ya Pacome Zouzoua.
Asi ndio wao ndio wanatengeneza propaganda.
Kwamba
Hivi kiatu cha mfungaji bora, mfungaji bora ni nani? Labda kwa ufupi tu, mfungaji bora ni yupi? Mwenye magoli mengi au anayefanyeje? Labda Sanga wewe, labda mwenye magoli mengi kwenye nchi hii, kwenye ligi iliyopita hii, mwenye magoli mengi nani?
magoli mengi. Jean Charles Ahoua.
Sasa kwa nini wanasema ampe nani?
Yes.
Wampe nani huyo Pacome? Ehe, na injinia aache kutembea na viwanja wakati wa kampeni, mafaili ya viwanja, nitawajengea kiwanja sijui nini na nini. Mwaka ule anagombea viwanja alitembea navyo vya Kigamboni. Alipopata nani akavitupa makabatini, hakuna viwanja tena. Alikuwa anatembea na viwanja vya kijani. Hii bwana itakuwa uwanja hivi sijui nini academy nini na nini. Kada Kigamboni hatari. Kigamboni kutaiva. Baada ya hapo kimya. Sasa hivi anajifanya kwamba anaomba pale ambapo watu wamekimbizwa. Pale walihamishwa Watanzania wenzetu. Jangwani walihamishwa Watanzania wakapelekwa wapi? Mabwepande. Kwamba pale wanahamishwa, aliuoji tunahamishwa kwa sababu gani? Kwamba hapa mnaondolewa ni pahala hatarishi, hapafai kuishi binadamu. Kwa hiyo nyinyi tunawahamisha, tunakwenda kuwagawia viwanja Mabwepande. Na hawa Yanga tutawapa ploti Kigamboni wakajenga uwanja hapa ni pala hatarishi. Na Yanga Mboni leo eti anamuomba mama eneo aongezewe lile lile ambalo Watanzania wenzetu wameondolewa hatarishi, yeye anaomba. Sasa watu tu wenye akili tunajiuliza, hapa waliondolewa Watanzania wenzetu, leo huyu bwana anaomba apewe yeye, anatumia yani hatuelewi ni nini kinachotumika, yani akili gani ya kawaida na ujasiri upi yeye unamfanya aombe pale palipoondolewa Watanzania kuomba yeye aongezewe eneo
Ukiangalia pale wakija wa China wavuruge vuruge pale hawezi ukapatikana uwanja.
pale. Sikiliza, yani ni hivi watu wanashindwaga kunielewa kitu kimoja. Pale panajengwa kitu chochote, unaweza kumuita Mchina pale akajenga manguzo, uwanja ukawa juu, chini maji yakapita kama kawaida, yani pale panajengeka. Lakini serikali ya Tanzania imewahamisha Watanzania pale, hawataki pajengwe chochote. Ndio changamoto hiyo. Yani sio kwamba hapajengeki. Lakini serikali ya Tanzania imewaondoa watu pale, imevunja nyumba kwamba hawataki mtu ajenge, si pahala salama. Hiyo ndio changamoto, sio kwamba hapajengeki. Sasa je,
Shauri waende Kigamboni.
Wakajenge Kigamboni wanaweka 30, Mheshimiwa Makonda aliwapa kule.
Using'ang'anie Jangwani.
Yani ya Simba wanaweka sijui 24, wao wamepewa eka nyingi sana na Mheshimiwa Makonda wakati wa utawala wake akiwa mkuu wa mkoa. Unaona bwana? Kwa hiyo wakajenge Kigamboni, asiwadanganye watu kwamba penda panajengeka.
Unahisi ni propaganda?
Ni propaganda, pale hapajengeki, akawajengee Kigamboni kama kweli anania. Yaani mimi naomba wana Yanga wanisikilize. Kama anania Engineer Hersi akajenge Kigamboni, wanaweka 30 wamepewa na serikali kule ya Mheshimiwa Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Wanahisi kama lipo nje ya mji.
Unaona? Kwani kutoka pale Jangwani kwenda Kigamboni kwenye uwanja wao na kutoka pale Jangwani kwenda Bunju wapi mbali? Sababu naongelea Bagamoyo hiyo.
Oh, nyinyi mpo mbali.
Mbona si tumeenda? Si ndio tunafanya mazoezi si kwetu, na bado mwakani na mwaka huu tunajenga uwanja. Wao waende, wasing'ang'anie mjini, hakuna eneo kubwa, sababu wajue uwanja kuna parking, watu wengi. Simba na Yanga ni timu kubwa. Pale parking utazijenga wapi? Wataweka wapi magari? Lakini kule wakijenga na maparking makubwa na kule kumeendelea, watu tutaenda. Kwa hiyo engineer asiwadanganye watu kwamba eti pale ona muomba mama niongezee eneo. Pale walihamishwa Watanzania wenzetu, unaona bwana, na wakapelekwa sehemu na wao walipewa eneo wakajenga Kigamboni pale, wapaache kama palivyo. Serikali ya Tanzania imewahamisha watu pale, hapafai kujenga kitu chochote kwa sababu pale hatarishi, wataziba mkondo wa bahari ule, ni ile ndio pua ya bahari. Ile ndio pua, yani bahari binadamu huwezi kuishi bila pua. Bahari ndio inapumulia pale. Na pale unapopaona siku yote za kutokea tukio unasikiaga masunami, hatuombei. Masunami anapitiaga mle. Inarudisha maji anakuja kuleta athari kwenye miji. Ndio maana serikali inaanza kusema kwamba hapa tunawavunjia, nendeni huko mpaache kama palivyo, ni hatarishi. Sasa anaombaje sehemu hatarishi?
Shukrani sana mzee wangu.
Pamoja pamoja sana Sanga. Mimi nakutakia kila laheri, pamoja sana. Wapelekee salamu wana Yanga. Wapelekee salamu walichowafanyia wafanyabiashara, Mungu anawaona. Mungu anawaona. Watawalipa nini wafanyabiashara? Wamemtoa GSM, wamemweka Nia. Huyu Nia nini ata
Naanza kumuona Luis Miquissone kwenye sura ya Morris Abraham. Ulimuona jana mzee wangu?
Wala mimi jana nimemuona yule dogo, yani ni Miquissone kabisa, dashi kutembea na kila kitu, yani yule ndio Miquissone mpya, alafu ni mwepesi.
Morris Abraham.
Mosi Abrahamu ni hatari yule dogo, anajua Sanga, unajua anajua yule dogo ni fundi.
Ulimuona jana?
Simba ina mafundi. Yaani Simba mwaka huu tukikosa kufika fainali klabu bingwa barani Afrika.
Kuna mchawi
Mimi ninaamini hapa Faru kile alichotabiri na kiona yani kabisa kile cheupe.
kabisa.
Bwana Simba ina mafundi bwana. Yule dogo ni hatari ujue. Yaani Miquissone amerudi kabisa mpaka miguu anavyochezesha.
Morris Abraham. Sio kwamba mmeanza kumpamba mapema sana.
Hapana. Nyota njema huonekana asubuhi. Jana yule dogo kabisa kila mtu yani ndio habari ya mjini leo, mitaani kote.
Morris Abraham.
Morris Abrahamu ni hatari, fundi vibaya mno.
Unategemea mengi kwake.
Makubwa mno kutoka kwa yule dogo.
Ana kipaji.
Ana kipaji.
Simba mmelamba dume pale.
Sange, wewe unataka kuniziba mdomo mimi. Unasikia bwana, kuna tukio hapa pia inabidi tulipeleke kwenye jamii.
Nalijua. Twende kwa mtiririko mzee wangu.
Haya, niambie.
Vipi kwenye kikosi chako pengine mechi ya kwanza mmepata ushindi, kipi ambacho unategemea kwenye mechi inayokuja hii, mechi ya kombe la shirikisho kimataifa?
Ndio. Ya kimataifa. Ujue watu wanashindwa kuelewa. Timu kubwa zinacheza kimikakati. Hata National Al Ahly hawa wanavyocheza mpira wao. Sasa hivi ukibahatika hii raundi inayokuja wakianza kucheza, yaani unaweza kusema hawa kweli watafika makundi hawa.
Ndio timu kubwa zinavyocheza. Yaani wanavyoanza huwa wanatumia akili sana, huwa hawatumii nguvu, wanatumia akili. Unaona? Wanatumia akili sana kucheza. Wanatumia akili sana kucheza. Unapocheza na timu ndogo, wewe cheza, pata matokeo, asikufunge mtoe.
Lakini uogopi mnacheza bila mashabiki? Kafu imeona kama mashabiki wa Simba mmeshakuwa korofi korofi hivi.
Bwana hao Kafu nao hivyo, lakini mimi siwalaumu Kafu, isipokuwa sisi mashabiki tubadilike. Kafu walishatangaza. Ujue mimi huwa sipendi kushabikia vitu vya kijingajinga.
Umenyoka mzee wangu.
Mimi nimenyoka. Simba hapa leo nawahusia jamani, mashindano ya Kafu wameshatoa sheria, hawaruhusu kwenda na vitochi vya kuwamulika wachezaji pinzani na hawaruhusu kurusha fataki moshi moshi, hawavitaki kwenye mashindano yao.
Hataki mshabiki mwingine apiti.
Yaani wewe ukichoma moshi tu ujue tayari gemu likiisha mnaingia kwenye matatizo. Sasa hii tunaikosti klabu.
Milioni 200 mnapeleka mchanga.
Milioni 200, 350 na ngapi huko na takataka karibuni milioni 300 huko. Tunaitia hasara klabu. Kwa hiyo tunapokwenda pale hivyo vitu vya kizamani tuachane navyo.
Mashabiki wanasumbua. Kuna mashabiki hivyo.
Tunazingua baadhi
Mashabiki wa aina gani? Mnajadili, mnapigwa faini lakini bado mnarudia.
hawajielewi hawa watu. Inabidi tuanze kampeni sisi wenyewe sasa kwamba jamani, tunapokwenda kama ilivyokuwa nchi kwamba kila raia au askari tunapokwenda uwanjani, sababu wale tunakaa nao, akimulika wewe unamuona wake nani tu unakamata, jamani, kumbe watocha net cost yule huyu hapa. Unaona bwana, ili siku nyingine liwe fundisho wengine, mtu akichoma fataki bwana, anayechomaga analeta mimoshi huyu hapa. Yaani kwamba lile sisi wenyewe tukisimamiana sisi wenyewe litaisha Sanga.